Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani vile?
Agnes.
Wow, Agnes, uko kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Hey, kweli?
Eh.
Mbona kama unaonekana kama kidato cha tatu hivi?
Hapana.
Kwa nini sio cha tatu?
Kwa sababu sijafika bado, kwa sababu mimi ni kidato cha kwanza.
Ah, okay. Agnes, wewe ndoto yako unataka kuja kuwa nani hapo baadaye?
Nataka kuwa daktari.
Hey, kwa nini udaktari?
Ili niweze kusaidia jamii na wananchi pia.
Kwani unaona kwamba una wananchi wanahitaji kuwa na madaktari kweli?
Ndio.
Kwa nini?
Kwa sababu wengine ni walemavu, wengine ni viwete. Kwa hiyo nikiweza kuwa daktari, hata kwa elimu yangu hata kidogo nilopata, naweza hata kidogo nikawasaidia.
Okay. Sasa Agnes, leo ukipewa nafasi ya kuwashauri mabinti shuleni, utawashauri nini uweze kufikia ndoto zao?
Wasome kwa bidii na wasiweze kupitiwa na vishawishi mbalimbali.
Okay. Sasa Agnes, katika ndoto ambayo uko nayo, umeandaa mikakati gani kuhakikisha kwamba unaifikia ndoto yako?
Kusoma kwa bidii. Ndio hicho.
Okay. Na ni somo gani ambalo ukiwa shuleni pale, yani mwalimu akiwa anafundisha unajisikia safi kabisa?
Masi.
Kuna kujumlisha na kugawanya bana. Nikupigie maswali hapa ya masi chap chap. Maana mimi mwenyewe kwenye hesabu niko vizuri. Moja jumlisha moja.
Mbili.
Ah, basi umefaulu, uko vizuri. Safi kabisa. Ehe. Tunahamia kwa hapa. Agnes, hapo umefaulu. Yaani kama moja jumlisha moja umeweza. Ah, safi kabisa. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani vile?
Nasra.
Hey, safi kabisa Nasra. Nasra, tukufahamu wewe unasoma shule gani na ndoto zako ni kuja kuwa nani hapo baadaye?
Mimi nasoma Zanaki, natamani kuja kuwa mwanasheria.
Kwa nini mwanasheria na sio udaktari kama mwenzio hapa Agnes?
Kwa sababu ndoto zangu niliwekea tangia utotoni ili nikiwa mkubwa niweze kusaidia watu kupata haki zao.
Okay. Na wazazi wako wana mchango gani mkubwa kuhakikisha kwamba ndoto zako unazifikia?
Wananishauri kwamba nisome kwa bidii, niachane na marafiki ambao wataniingiza kwenye vishawishi vibaya.
Na kwa nini wazazi wanakushauri kwamba usome kwa bidii alafu uachane na marafiki ambao watakuingiza kwenye vishawishi vibaya? Nini ambacho kiko hapo na ni siri?
Kwa sababu ili nisiweze kupoteza ndoto zangu.
Okay. Siri kubwa hii?
Moja.
Moja tu. Usiweze kupoteza nini?
Ndoto zangu.
Okay, na ndoto zako hizo umeziandalia mikakati gani kuhakikisha kwamba unazifikia sasa rafiki yangu?
Kusoma kwa bidii, kuwaheshimu watu na watu wengine wanaonizunguka.
Na ni nani ambaye anakuinspire sana katika kundi la wanawake? Aidha ndo wanaanza au ambao wako juu zaidi kwenye nyadhifa za uongozi au kwenye taasisi. Nani ambaye anakuinspire unasema, I wish one day nikikuwa kama huyu mtu?
Mama Samia.
Kwa nini Mama Samia na sio?
Sababu nimependa mwenendo wake.
Okay. Unatamani siku moja nawe ukae uwe president, sio?
Ndio.
Safi, umetisha, una kitu wewe. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Mariam Banja Abdallah.
Unasoma shule gani?
Nasoma Zanaki Secondary School.
Kidato cha ngapi?
Kidato cha pili.
Ah, kidato cha pili. Na wewe ndoto yako ni ipi rafiki yangu kuhakikisha kwamba unafika kule ambako unatakiwa kufika?
Kwa mimi ndoto yangu ni kuwa ni mwanasheria. Nataka niwe mwanasheria kwa sababu nikiwa mkubwa, kwa sababu kuna nchi yetu naona matokeo mengi yanafanyika, watu wanadhulumiwa mali zao, wengine wanadhulumiwa vitu vyao. Sasa kwa mimi upande wangu nimekaa nimefikiria na mwanasheria unanifaa. Nikiwa mkubwa nataka niwasaidie wale watu ambao wote walikuwa wanaonewa, wanadhulumiwa vitu vyao na vitu kama hivi.
Kwa umekaa ukajishauri na halmashauri yako ya kichwa ukasema, hapa sheria ndo inanitoa.
Yes.
Haya. Na umejipangaje sasa kuhakikisha kwamba unafikia kuwa mwanasheria?
Kwa mimi nilipojipanga, cha kwanza ni kusoma kwa bidii, maana nisiposoma sitatimiza malengo yangu. Cha pili ni kuwaheshimu watu. Na najua mafanikio bila mafanikio, yani nidhamu, bila nidhamu hutopata mafanikio. Kwa hiyo nidhamu cha kwanza, alafu mafanikio baadaye.
Okay. Cha kwanza ni nidhamu, alafu mafanikio baadaye. Na je, mazingira ambayo uko nayo ya shule na nyumbani yanakusapoti vipi kuhakikisha kwamba unasoma kwa bidii na unafikia ndoto zako?
Kwa nyumbani, kwa mara nyingi sana nakuwa napenda kuongea na mamangu. Mamangu ananishauri soma kwa bidii, usiwe unafuata marafiki, yani marafiki ukimwona umuelewi usimfuate au usipate vishawishi. Na kwa upande wa shule kwetu ni hivyo hivyo anatushauri, na kwa upande wa shule zetu wanakuwa na zile option, kama unataka kuwa mwanasheria unasema unasomea masomo ya wanasheria. Kama unataka uwe daktari unasomea masomo ya uwe daktari. Mambo kama hayo.
Na unafikiri ni kwa nini walimu wanawasaidia kuwapa mwangaza wa kusema bana, unataka kuwa mwanasheria, hebu jikite kwenye masomo haya. Unataka kuwa daktari, jikite kwenye masomo haya. Unafikiri kuna umuhimu kwenye hili eneo?
Ndio, kwa sababu hata mwalimu na yeye kumbuka, na yeye alisoma, alifundishwa na akapata maana, akapata ile nini wanahitaji maarifa, ndio maana yeye akawa mwalimu. Kwa hiyo na yeye ni jukumu lake kuwashauri watu wengine wa nyuma yake na wao wasome wawe kama yeye alivyo.
Na mwalimu gani mwanamke ambaye anakuinspire pale ukiwa shule unasema wow, huyu mwalimu huyu yani anakuongezea ile energy, anakuongezea nishati ya kuendelea kupambana?
Madam Lazaro.
Nini Madam Razak?
Ah, mimi nampenda Madam Lazaro kwa sababu yani yeye muda mwingi yani anapenda kutushauri vitu vizuri. Anasema hivi, kama unataka ufanye kitu jifikirie kwanza, sio unakurupuka. Yani kitu ambacho unataka kufanya jifikirie, unaona hii kinanifaa, yes. It is okay, yes. This is true, yes. Yani kitu kama hivyo. Ndio maana nampenda.
Ukipewa sasa nafasi ya kuwashauri mabinti pale shuleni kwenu kwa dakika moja utawaambia nini?
Cha kwanza kabisa nitaambia hivi, someni kwa bidii. Maana yake bila elimu hauwezi kuendelea kimaisha. Maana tunaona watu wengi hawajasoma kwa vibaka hawezi. Cha pili jamani, nidhamu. Kuwa na nidhamu. Cha tatu upendo. Cha nne kusikiliza watu wakubwa pia na wadogo ambao wanakushauri, unaona ushauri wake ni mzuri, wasikiliza. Ukiona ni mbaya potezea. Asante.
Safi sana. Na wewe hapa mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Salha Maria Charles Selemani.
Wow, sasa ni tukufahamu uko kidato cha ngapi na unasoma shule gani?
Nipo kidato cha nne, nasoma shule ya Zanaki Sekondari.
Wakikupa nafasi ya kuwepo pale shule, ni vipindi gani ambavyo utaviongeza shuleni? Wakupe nafasi ya kuwa ndo mratibu wa vipindi vya shule, ni vipindi gani ambavyo ungeviongeza na unavipenda ukiwa shule?
Nitaongeza kipindi cha kiujamii. Nitaji kwanza vingapi?
Hata vitatu.
Kipindi cha ujamii, kipindi cha uraia na kipindi cha maadili.
Kwa nini hivyo vipindi na sio vipindi vingine, labda mapumziko?
Hivyo vipindi kama mapumziko ni vipindi ambavyo havikuongezei maarifa na kama vile tu vinapoteza muda. Kwa hiyo ni hivyo vipindi ambavyo vinakuongezea maarifa katika ubongo wako.
Na hapo baadaye unataka kuja kuwa nani kwenye nchi ya Tanzania au nje ya mipaka ya Tanzania?
Mimi nataka kuja kuwa flight operator.
Hebu tupe kuna nini hapo kuna hicho kitu hicho? Hebu tueleweshe na Watanzania ambao wanakutazama waelewe.
Katika hicho kipengele, kazi yake kuu ni kuhakikisha ndege ipo sawa, wahudumu na pamoja marubani wapo sawa, wameshajihakiki, wapo ni kamili kwa ajili ya kurusha ndege. Ndege ipo katika njia yake nzuri ambayo imenyooka.
Ulipata taarifa wapi hii au chanzo cha taarifa kwamba kuna kitu kama hicho ambacho unaweza ukakisomea kwenye swala zima la usafirishaji katika ndege?
Mitandao ya kijamii.
Ni mtumiaji mzuri wa mitandao ya kijamii?
Ndiyo.
Unaitumiaje sasa kuhakikisha kwamba inakunufaisha? Kwa sababu kuna wengine wanaitumia vibaya na maadili yanamomonyoka.
Kwanza mama kanisetia program kwenye hiyo simu au hicho device ya kutumia hiyo mitandao ya kijamii, kaniwekea parental guidance. Parental guidance inamsaidia mwanao asiwe anaingia kwenye vitu vibaya na asiwe anaingia katika vipindi ambavyo vinamharibia saikolojia yake.
Na unafikiri kwa nini mzazi wako ameamua kukuwekea hiyo parent, inaitwa parent nini?
Parental guidance.
Yes, ya kwa nini mzazi wako amekuwekea hiyo?
Kwa sababu anajua kabisa madhara ya kutumia vibaya mitandao ya kijamii.
Okay. Safi kabisa. Na una kitu gani cha kumpongeza sasa mama yako? Maana tunaona ni hayo ni malezi ujue, sio kutunza. Mama yako anakulea vyema, sio? Una kitu gani cha kumwambia sasa mama?
Namshukuru na nampa asante sana kwa kunilea mpaka nimefikia hapa. Mungu tu ambariki katika maisha yake, ampe maisha marefu na furaha.
Na mikakati sasa kufikia hiyo ndoto umejipangaje?
Kusoma kwa bidii, nisije nikaacha elimu iende zake kama vitabu vya dini vinavyosema, kwa sababu elimu ni kama bahari, haina mwisho na haina mwanzo.
Okay. Safi sana. Bana, hao ni wanafunzi wa shule gani vile? Zanaki bana, walikuwa kuna mambo fulani wanatupa hadimu kabisa. Yes, hii ni Student Connect, langu jina ni Mwebrania Official. Nyuma kamera ni Lamek Simon Lamek. Tukutane next time.